Nilipopata ajali, watu wangu wakati nilipopata ajali walisimama na mimi, na sio watu wa Floringi peke yake, ni watu wa Mombasa nzima. Nikaangalia nitawalipa vipi mazuri yao, nikaona ni kwa kuwa kiongozi wao niwalipe mazuri sehemu hiyo. Sasa mimi nimejitolea kusimamia kuwania MCA Tononoka Bondeni inshallah. Na siku ya leo nimekuja hapa si kwa kuomba kura yenu, bali nikuja kuomba, maana ningesema naomba kura yenu nitakuwa ninawatukana. Nyinyi ni wazee wangu, mwanijua vizuri. Sasa leo nimekuja kuomba dua zenu na sapoti yenu, na kama kuna lolote nakosea, naomba munipe njia. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdallah bin Abubakar kama mlivyomsikia, alikuwa ni mtoto kama wenzake, ni mzima, alizaliwa alhamdulillah, lakini kadara ya Mwenyezi Mungu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia huna budi. Ilikuwa ni safari lazima ende huko kwenye ajali, alikuwa hataki kwenda. Hiyo ajali ilipomtokezea ilikuwa yeye hataki kwenda, lakini mamake akamwambia twende kama matembezi na ndugu zake na shemeji zake kusherehekea. Kumbe kuna ajali mbele yake mngojea, na kadari sa Mwenyezi Mungu ashakuandikia haina budi. Maneno ni haya, amekuja kwetu kama wazee, hakuja kuomba kura, ankuja kuomba shauri. Lakini mimi nasema hata ukiwa wataka kura ni haki yako. Mtu kuomba huomba kwa wazee, haombi kwa vijana. Omba mawili, nimekuja kuomba dua zenu na nimekuja kuomba kura zenu na nia kadhaa. Kwa hivyo naomba dua kwanza, kisha baada ile dua naomba kitu fulani. Na sisi tunasema kama wazee tuko tayari kusimama kwa wewe kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa walitaka tutakufa nawe. Mimi inshallah akipenda Mwenyezi Mungu, mchana na usiku niko na wewe na nitakuwa na wewe akipenda Mwenyezi Mungu inshallah. Tamkaribisha kidogo mwandishi wetu naye kidogo atupe mawili mitatu, kwa sababu katika watoto kumkaribisha.
Ala nabiyyi Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi almurtada, amma ba'd. Wallahi ni furaha kubwa leo, ni furaha kubwa mashallah, ya kwamba sisi kama wakazi wa Floringi, wazee pamoja na vijana, tumeweza tena kupata fursa ya kukaa pamoja kwa lengo na shabaha